I&M Bank, tuko upande wako.
Kwamba daraja limebomoka kubwa. Kuja nikakuta ni kweli, yani limebomoka na limeathiri sehemu kubwa na limepeleka watu, si watoto wala mama wala baba. Unaona? Kwa hiyo kwa sasa hivi tulipofikia hivi nadhani tumepata ni changamoto. Sababu hii barabara tunaitumia kwenda masokoni kutafuta riziki, kupita huku na kule. Lakini sasa tumezuiliwa kwa sababu tutapita wa ng'ambo ile, tutapita wa ng'ambo hii hatupiti.
Kwa hivyo tunaiomba serikali itusaidie kwa ajili ya kututengenezea hili daraja, maana pasipo hili daraja tutapata shida sana na usumbufu mkubwa. Na imani na serikali yetu ya Tanzania chini ya mtawala wetu kiongozi Samia Hassan ambaye tunamwamini atatutekelezea mengi kutokana na jitihada zake.
Watu watatu jumla. Tukafukua yale mawe, tulipofukua yale mawe, tumetoa maiti ya kwanza tukaweka sehemu husika. Tukachukua maiti ya pili tukafukua mawe tukatoa maiti ya pili tukaweka sehemu husika. Katika ule muda tunaambia watu bana, tunaomba nini? Tunaomba kamba tuwafunge hizi maiti ili tuwavute kutoka kwenye maji tuwalete nchi kavu. Lakini ubishi ulikuwa mwingi mdogo, serikali ikuwepo.
Baada ya mimi kupita hapa kuelekea mjini, nilikuwa nimeagizwa na abiria wangu, kakuta maji yamejaa sana. Ila baadaye nikawa nashangaa hapa na kutumia watu message kwamba njoo mshuhudie kuna maji ambayo sio ya kawaida yamejaa hapa. Baada ya kufika mjini na kurudi, kuna boda mwenzangu ambaye anaitwa Dave anapaki pale kijio cha Tadeko, nikakuta ametumbukia kwenye maji. Yeye baada ya kufika hapa kakuta daraja limekatika pembeni na hapa, na mimi kupita kakuta ndo limeanza kubonyani, ni Mungu saidia tu. Akawa ameniponyesha na staili hiyo. Lakini yani nilibaki kutetemeka na abiria wangu, nikaja nikasimama hapa, nikaanza yani kusikitika sana.
Kiasi fulani. Kwa baada ya kuziba hapa, maji yakajaa sana, yakawa mengi kupita kiasi. Kwa hiyo watu hapa wakawa wamekaa wanashuhudia yale maji wakiwa wengi. Baada ya muda, kijana ambaye alikuwa amesimama katikati ya hilo karavati pale akiwa naye anaangalia maji yanavyokwenda. Baada ya daraja kukatika, yule kijana akatumbukia na pikipiki yake. Kwa hiyo baada ya sisi kupata taarifa kwamba kuna daraja limekatika hapa na mtu ameshatumbukia, tuliwaagiza polisi wakafika hapa haraka na sisi.
Kwa tumeshaona na nimekuja na mkandarasi kwa ajili ya kuanza kazi mara moja.
Yes.
Na pesa tunayo kwa sababu tulikuwa na pesa barabara hii, kwa tutabadilisha matumizi tuweze kujenga daraja haraka iwezekanavyo. Na tutajenga daraja la zege sasa ambalo litakuwa imara zaidi. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi, tuwape pole sana kwa msiba uliotokea, lakini pia tuwape pole kwa usumbufu uliotokea, na tuahidi tutafanya kazi hii usiku na mchana ku make sure tunalirudisha daraja na kurudisha barabara katika hali yake ndani ya muda mfupi sana.
Tunapoona mvua kama hizi tuchukue tahadhari kubwa. Tuchukue tahadhari kubwa, tusikilize serikali wanasema nini kuhusu miundombinu, tusikatae. Watu wanaolima kando kando ya mito waache sasa, ili mvua ikiisha ndio watarudi. Saa hizi wakilima hivi unavyoona, maji yanapokuja yapiti moja kwa moja, maji yanakwama, na umeona hiyo maji, hiyo mto imebaki kidogo sana. Lakini naomba wananchi nao sasa wawe wao pia wanasaidia serikali, sio kila siku hawataki kusaidia. Tuache miundombinu iwe kubwa ili maji yapite kwa haraka. Lakini mimi nawapa pole kwa watu waliokufa.
Magari yote yanayopita hapa ni magari ya kigeni, magari yanayotoka Kenya kwenda Mwanza, kwenda Kongo, kwenda wapi yanapita hapa. Hii ndio barabara kuu inaunganisha nchi jirani na nchi yetu. Lakini jana tumefanya mahusiano na manager wa TANROAD, nadhani mpaka sasa wanafanya utaratibu namna gani ya kuja kukarabati daraja kwa haraka sana ili shughuli ziendelee. Lakini pili, mimi napenda sana nipongeze jeshi la polisi toka jana tukio lilivyotokea, wamewahi hapa, wamelala hapa, wameshinda hapa kuhakikisha kwamba wageni, madereva wageni wanaopita kwenye barabara hawezi tena kupata majanga haya ambayo.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp.
Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.